Habari zenu wanabunge,
Ngoja hizo video ndo maana
nimesikia historia ndefu, lakini hata kuku akizunguka baadaye kuzunguka akaenda akabwaga yai akitarajia kifaranga.
toka kibarua.
Makosa waliofanya ndugu zetu walio Nyanza, Jaramogi Odinga Odinga, wakoloni wamekwambia chukua urais uno wewe, wasema mimi sitaki mpaka nini Kenyatta atoke. Chukua urais utawale wewe. Taka Kenyatta atoke. Kenyatta akatawala. Kenyatta akitawala, Jaramogi yuko wapi? Ambaye ngoja nitakupanga tu. Makamu wa rais. Makamu wa rais pigwa teke. Sasa hawa jamii kuongoza ni ngumu. Aliyokosea ni Jaramogi Odinga Odinga. Vipi bibi uko nayo wasema ngoja bwana mwingine ajalale nayo? Vipi? Haiwezekani. Kwa hivyo ndugu zetu walio Nyanza hawawezi kukipata hiki kiti. Wale waasisi wao ndio waliokosea. Hata ukaenda kwa mganga wewe, kuna mambo ukifanya ukikosea mganga anakwambia nini? Hukufanikiwa wewe, ulikosea wewe mzee. Kwa hivyo nyinyi mlikosea, hata mkamweka Oburu, hakuna lolote litakachobadilika. Hakuna. Pili, niliwahi kuambia nitakuwa mfupi, niliwaambia kwa ODM ni kampuni.
Information moja, Mr. Professor Bas, alafu only one information. Omido. Midio. Anaitwa Omido ama Midio?
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mtu akiongea hapa, unajua masomo yake alifika klasi gani? Hapa. Profesa mwenzake amemuelezea vile Oginga Odinga alisema, isipokuwa tu nataka nimuongezee. Aliyetoa watu detention anaitwa first constitutional lawyer in Africa, aliyekuwa katika Queen's Chamber anaitwa One Way Henry Kodhek. Sema hawa jamaa mnaona mmewafunga, mnaitwa majambazi mnaona tu tena. Ikiwa Oginga Odinga vile anavyosema yeye alikuwa na roho ya imani kwamba bwana yeye, kwa nini mimi nile na mwenzangu kule hajakula? Unajua maana ya mfungo wa Waislamu? Hebu jaribu kukaa njaa na una chakula na ujue ujuzi ule ambao huwa hana, anaishi vipi, anakaa vipi. Hiyo ndio mfungo wa Kiislamu kama hajui. Muislamu hujifunga wakati wa mfungo na ana chakula. Sasa huwa anataka kujipima kwa Muislamu huyu ana kikofia chake hapa, je, yule ambao hana hajui Uislamu, huyo ni Muislamu. Na mimi ni mzaliwa hapa. Kwa hivyo Oginga Odinga aliona haiwezekani tupate uhuru kwa pamoja.
Haya, haya. Haya.
Namalizia tafadhali. Tupate uhuru kwa pamoja, tupambane na ujinga ambao huu bado uko nao. Tupambane na magonjwa ambayo bado yanasumbua amekonda. Tupate mashamba yetu. Yale tulipigania uhuru tulipata. Hadi leo hii mpaka watu wanaandamana. Wanaandamana nini? Kwa sababu ya ujinga wa aina hii. Na Mr. Speaker, kindly, na kuomba huyu aende apimwe maradhi, ana maradhi fulani hapa.
Sawa, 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 Mheshimiwa Omido. Thank you. Haya, mpe mic, mpe mic. Mpe mic tafadhali.
Sisi tumesoma historia, tumeishi Kenya, matatizo ya Kenya yameanzishwa na mwanzilishi wa taifa hili. Moi akafuata nyayo, Kibaki akafuata nyayo, Uhuru akafuata nyayo, Ruto akafuata nyayo.
Haya. Tosha, tosha Mheshimiwa, time, time.
Raila ameondoka, poleni sana, mmebaki mayatima Kenya.
Time, time. Atajibu profesa, atajibu, ana uwezo.
Mimi nafurahi sana ndugu yangu Omido anavyozungumza. Nafikiri wanabunge mtakubaliana na mimi. Siku zote tukienda kwa uchaguzi, ndugu zetu walio Nyanza husema wameibiwa, wanaingizwa barabarani kina Omido kama ambaye hawana akili. Raila huwa hataki urais, ndo haya aliyofanya Jaramogi Oginga Odinga kumwambia Kenyatta tawala, na Odinga na Raila ameshinda. Umeshinda wapi wewe bwana, uapishwi? Anawaingiza kina Omido barabarani, wanapigwa risasi. Sasa ndo anaambia na Ruto mtalipwa, wala hamtalipwa. Pili, nafikiri niliwahi kuambia kwamba ODM ni kampuni. Sasa mmeamini kama ODM ni kampuni? Ametoka Raila, amekuja nani? Amekuja. Sasa mjui kama ni kampuni? Niliwaambia siku zote ODM ni kampuni, hawezi kuacha hii kampuni, wala hawezi kupewa sijui Gen Z, sijui Sensi, sijui ODM hawezi. Na hii mimi nawaambia leo, huwezi kuendesha mkutano wowote bila general secretary. Tusidanganyane. Sasa pale kituambia Gen Z, oh, ni Waluo Nyanza. Ndio jana alikisema chama cha ODM ni cha Wajaluo. Jana yeye mwenyewe.
Bwana Mr. Speaker,
Yeye mwenyewe jana. Kwa hivyo akawa anamtenga nani?
Order Gen Z. Gen Z order please.
Ikawa anamtenga Babu Owino.
Gen Z order.
Sasa Babu Owino kumbe si Mkenya.
Order Gen Z tafadhali.
Mimi niliona ODM ni ya Wakenya.
Gen Z wacha kuharibu bunge.
Mimi nilisema jana
Gen Z.
alisema Babu Owino si Mjaluo, hawezi kupewa, kumbe si Mkenya.
Gen Z hapa si
Kwa hivyo chama cha ODM ni cha Wajaluo. Nyinyi wa Kenya jueni chama cha ODM ni cha Wajaluo kupitia ndugu yangu Gen Z. Nyinyi wa Pwani ambao mnaingia ODM ama Wakenya wengine, nyinyi ni mburumadaye tu, hamjielewi nyinyi makabila mengine. Kwa hivyo chama